Tukiachana na hayo ni kwamba katika hafla ya kusherehekea miaka 12 ya mahakama ya upeo, Rais William Ruto ametambua majukumu ya mahakama ya juu katika kufafanua katiba. Akiandamana na naibu wake Profesa Kithure Kindiki na rais wa mahakama ya upeo Martha Koome, Ruto ameisifia idara ya mahakama akisema inashughulikia changamoto za kitaifa, kama anavyotueleza Emma Mwangi.
Ni miaka 12 tangu mahakama ya upeo ianzishwe nchini Kenya. Kuadhimisha maendeleo haya, idara ya mahakama imeandaa kongamano kwa kauli mbiu kutafakari na kujiangalia katika mafunzo ya kisheria ya mahakama kuu. Akihudhuria hafla hiyo pamoja na naibu wake Profesa Kithure Kindiki miongoni mwa maafisa wakuu wa idara ya mahakama, Rais William Ruto alieleza maendeleo ya zaidi ya miaka 10 kama ya kina, yenye maana na yenye mamlaka.
The Supreme Court therefore serves a powerful symbolic role as the highest representation of the values and institutions of justice in our land and the fulfillment of people's determined quest for a judiciary grounded in inclusivity.
Kiongozi wa taifa amesifu kuanzishwa kwa mahakama ya upeo, akivuta taswira nyuma kukumbuka mgogoro wa kisiasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2007.
We must revisit the hard lessons of the 2007 presidential election crisis. That crisis exposed deep-seated systemic failures and a profound erosion of public trust in our electoral and judicial processes, fracturing the people's trust in the rule of law.
Naibu Rais Profesa Kindiki alimiminia sifu mahakama huku akitoa wito wa kuimarishwa kwa miundo msingi kuwa ya kisasa.
In the short time the Supreme Court of Kenya has existed, the jurisprudence has been quite groundbreaking. And on that front, I think it will be unfair for any assessor to actually fault the performance of the Supreme Court.
Jaji mkuu wa mahakama ya upeo alikariri kuwa shoroba za mahakama ya juu zaidi zimekuwa kiungo thabiti katika utatuzi wa kesi za uchaguzi wa urais.
The court's jurisprudence has strengthened the democratic foundations of governance and harmonizing the judiciary's benchmark on the areas of public participation that still requires parliamentary action.
The Supreme Court is more than the apex court. It is the conscience of our Constitution.
Mahakama ya upeo ilibuniwa chini ya katiba ya mwaka wa 2010 na imekuwa kimbilio kwa chaguzi tatu za urais ambazo zimekumbwa na utata. Emma Mwangi, Runinga.